E bana, tuliona ni jinsi gani ambavyo sasa hivi Zuchu anazidi kushikilia rekodi mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya story ambayo iliwashtua watu wengi sana ni baada ya Zuchu kuonekana kwenye ile exclusive interview kule Kahama, ameweza kuhojiwa na moja kati ya media moja hivi kubwa sana. Alafu baada ya Zuchu kuhojiwa akaulizwa swali kuhusiana na yeye kuwa na ukaribu na Rayvanny. Zuchu hakujibu lolote, alikaa kimya juu ya hilo swala, alafu akataka another question ama tunasema ile no comment, kwamba hakujaji lolote pale, yani hayuko ndio wala hayuko hapana. Sasa ikaleta attention kwa watu mpaka ikapelekea watu kufuatilia tena ule wimbo, wakakimbiza kinomanoma, ukaweza kutazamwa tena mara milioni 1.3 zaidi kwa ulivyokuwa umetazamwa mara ya kwanza, na ukapelekea mpaka huo wimbo kupanda tena chati. Yani ukiachilia mbali ile trending video ambayo ilikuwa inashikilia trending kuanzia jana juzi ya Wild official video, basi ukishuka namba 2 unakutana tena na nyimbo yake pamoja na ya Rayvanny ambapo imerudi tena kwenye trending. Kikaa kidogo pia inaweza ikarudi tena kushikilia trending namba 1, maana ilizua gumzo mpaka watu wakaanza kumfuatilia. Sasa hili nalo limeweza kutupa wasiwasi na mashaka, maana tumeona ni bidada ambaye sasa hivi amekuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, lakini ukiachilia kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, Zuchu pia imempelekea mpaka sasa hivi ameonekana moja kati ya mdada ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye industry ya mziki. Yani kwenye hii game yetu hapa kibongobongo, basi Zuchu ameonekana kuwa ana moja pia kati ya mafanikio makubwa. Ameonekana pia kuja kwa kasi sana mpaka lifestyle yake ya mwaka 2020 imebadilika, ambapo kwa makadirio ya haraka haraka inaonekana kwa mwaka 2021 bidada Zuchu atakuwa ndiye msanii wa kwanza wa kike ambaye anaongoza kwa utajiri kwa hapa kibongobongo, ukiachilia mbali hao wengine wote ambao wapo kwenye industry ya music. And this ni kwa sababu wengi ambao wapo kwenye industry ya music wako fake, unajua ile wana act life, hawana ile reality yao ya maisha, wanakuwa wanatukopia kopia vitu tu ambavyo is not original. Lakini bidada Zuchu ni moja pia kati ya mdada ambaye anajitahidi sana kulive ile real life yake, ukiachilia mbali umri wake, lakini bado anazidi kusifika kwamba ni mwanamke ama ni bidada ambaye kwenye industry ya music ambaye kwa mwaka 2020 21 basi tutegemee makubwa kutoka kwa msanii huyu Zuchu, moja kati ya bidada ambaye anaiwakilisha lebo ya Wasafi Classic Baby, ambapo hakujawahi kutokea bidada wa kike kutoka kwenye ile lebo ambaye amefanya vizuri kama Zuchu. Queen Darleen alikuwepo, lakini ilikuwa kama Queen Darleen sio kivile kwenye mziki, ni kwa sababu tu kaka mzima nini fresh yuko pale, lakini alikuwa kama design fulani hivi anabebwa. Kwa moja pia kati ya uchambuzi ambao unazidi kufanywa na wana ambao wanaelewa pia industry ya music. Sisi huwa tunahitaji vitu kama hivi, tunachohitaji tunataka tuone kwamba yes, kitu kinaenda na watu wanazidi kufanya vizuri katika industry ya music, lakini pia tuendelee kupambania kombe, maana hili bana cha muhimu lipambaniwe, na sisi tunalipambania kweli, hatuna utani. Sasa nimeona nikusogezee hii story, maana ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inasumbua hapa kibongo bongo, lakini pia ni story ambayo inazidi kufanya vizuri. Zuchu kuwa gumzo tena kwa kumeki headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kushikilia hizo trending ambazo anazidi kushikilia sasa hivi na kuendelea basi kuwekwa kwenye record list ya wasanii ambao kwa mwaka 2021 atakuwa ni bidada ambaye anaongoza kuwa msanii wa kwanza wa kike mwenye utajiri na lifestyle ya kipekee kwa hapa kibongobongo. Mimi ni Tatina wako Ania, na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia utana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.